Mimi mpaka nazungumza hivi sina hila na mtu yeyote. Angalia Pastor Tony, ni nini ambacho unachokipanda kwenye akili yako, akili ya kanisa? Na watu wanashangilia hapa.
Joh Makini kokote uliko my brother. I'm waiting for you. Tunga kitu mimi nitamalizia.
Anamwambia Joh Makini popote pale ulipo, tunga kitu mimi nitamalizia. Maana yake Joh Makini mwamba wa kaskazini anajitaga hivyo. Aandike nyimbo atunge, tuje tushirikiane. Tunga kitu mimi nitamalizia. Sikiliza.
Diamond kokote uliko my brother.
Diamond popote ulipo, tunga kitu Diamond, mimi nitakuja nimalizie kwenye verse.
Tunga kitu mimi nitamalizia.
Taingiza sauti nyingine.
They are singing prophecy. It's a holiday. Pam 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 pam. Watu wana celebrate. Sasa ukiimba hivyo kesho usishangae ukaitwa kwenye baraza la maaskofu. Na unajiuliza swali, kwa nini wanakuita kwenye baraza la maaskofu? Unajiuliza hata askofu unamjua darasa? Angalau mimi kijana naweza nikajitetea kwamba kwenye pita pita zangu za ujana nilikutana naye. Na darasa mbona mtumishi wa Mungu tu yule, ni kwamba tu amechelewa kuokoka. Alikuwa akila na kunywa na watu wanaitwa watoza ushuru na wenye dhambi. Why? Because he had bigger light to the extent Zakayo aliyekuwa anaonekana ni mtoza ushuru mwenye dhambi, alipoingia tu Yesu nyumbani kwake, Yesu hakuhubiri chochote, alikuwa anakula tu nyama. Katikati ya kula msosi, Lazaro anasema hivi, leo hii kama kuna mtu yeyote nimemnyang'anya kitu nitakirudisha kwake, na yeyote kama nimemdhulumu nitamrudishia mara saba. Yesu akasemaje? Leo hii wokovu umeingia nyumbani kwako. He didn't preach. Yesu hakumhubiria Zakayo. He just stayed in his house. Our brothers hao. Before Jesus comes.
Pastor Tony, maana yake kwamba unatolea mfano, angalia speech hizo, na mtu anasema hilo ni kweli, hii ni kweli, Yesu aliingia kwa mtu, alichangamana, alifanya. Sikiliza, wakati unachangamana nuru yako ikoje? Wakati Yesu anachangamana uhalisia wake ulikuwaje? Je, walimpata Yesu halisi kama huyu ambaye utaenda kumpeleka kwa kina Diamond wamuelewe kwenye generation hii, kwamba vile unavyofanya wampokee huyo Yesu? Je, atakuwa ni Yesu halisi kama Yesu aliingia mwenyewe, alichangamana hivyo? Wewe umegeuka kuwa Yesu. Yesu alikuwa halisi yeye mwenyewe, alikuwa na aksi mawazo, tabia na kuambukiza pale pale. Ndio maana Yesu alijihusisha katika mazingira hayo. Hatuzuiwi kuchangamana, hatuzuiwi kuchangamana kwenye mambo ya kijamii, sio mambo ya kiimani. Hatuzuiwi kukusanyika na watu ambao hawajaamini, maana ndio njia ya kuwahubiri, lakini hatuwezi kushiriki jambo moja la kiroho tukalifanya kwa pamoja likaenda sawa na tukasema tunamtukuza Mungu. Hatuzuiwi kuweza kufanya nini? Kufanya ibada, lakini katika swala la kumwimbia Mungu lazima atawale Mungu mmoja katikati yetu. Hatuzuiwi kufanya ibada, kupiga magoti kwa Mungu na kumwambia Mungu na kumwimbia Mungu, Pastor Tony, lakini hatuwezi kutukuza mabwana wawili kwa wakati mmoja katika ibada moja na akashuka Mungu. Tabia ya Mungu, akiona hivi kuna machafuko, huwaga hataki kulazimisha. Ndio kazi ya Mungu. Usifikiri kwamba sisi tunaogopa kujichanganya. Roho wa Mungu huondoka, hawezi kukaa katika machafuko. Huwezi kujua hilo. Roho wa Mungu anapoona umechangamana katika sehemu penye machafuko, anaondoka Roho wa Mungu, maana hataki kujitia unajisi. Malaika huhama. Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Ni mimi yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema ili kusudi niweze kuzungumza na wewe kwa habari ya uzima wa milele, na ninapenda tu nikualike wewe ambaye ni rafiki yangu, mama yangu ambaye umeendelea kubarikiwa na huduma hii katika madhabahu ya Nuru katika Giza. Tumekuwepo na uchangizo la madhabahu na sasa tumefanikiwa, na hapa tuko ndani ya jengo ambalo pia ndiko kuna madhabahu yetu ya Nuru katika Giza, na ndani yake kuna vitengo vingi ambavyo nimekuelekeza, bado hatujaanza kuvitumia, lakini vyote vinafanyika kwa muda ambao Mungu ameukusudia. Ndani yake tunahitaji vitendea kazi, ambako tumezungumza kwamba tunahitaji vitendea kazi, kamera mbalimbali ambazo tumeziorozesha kwa muda mrefu toka madhabahu hii ya Nuru katika Giza toka tuianze. Kumbuka kwamba sasa tunahitaji mchango wa milioni 16. Hii milioni 16 ndiyo itusaidie kuhakikisha kwamba tunapata hivyo vyombo vyote na tuweze kumtukuza Mungu. Na maelezo nimeyatoa sana kila somo ninalolirusha, ili kusudi wewe unayepita katika somo uweze kuelewa na uchukue nafasi hii, usikomee tu kutazama na kujifunza. Kumbuka, kwa hiyo ninakualika sana wewe ambaye unanitazama hapa, Mungu alimekubariki fedha. Ni milioni 16 tunazihitaji. Tumia namba zangu za simu hizi hapo, ndizo tunazoweza kutumia kuchangisha, ndio Mungu ataweza kukubariki na Bwana atakuinua na Bwana hatakuacha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika siku ya leo basi natamani twende tena, tuende moja kwa moja katika somo ambalo nimeona ni vyema zaidi nipate kukuletea fafanuzi na kukufundisha. Funika macho yako tupate kuomba. Bwana yetu, ninakushukuru kwa neema yako ya kipekee. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu umetutunza na kutuinua. Umetulinda katika mazingira yote, na hata sasa tumefika haya majira ambayo umekusudia mimi na msikilizaji tupate kujifunza, tupate kueleweshana, tupate Bwana kumega mkate wa uzima. Baba, njoo nasi ukajumuike nasi, ukatufundishe, useme pamoja nasi, ukatuponya magonjwa wale ambao tunaumwa, ukatusaidie kuanzia rohoni hata mwilini. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, kwanza ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aendelee kukupa neema, Mungu aendelee kukupaka mafuta, aendelee kukupa uzima ili uweze kuijua kweli ya Bwana. Biblia inasema mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Hiyo kweli ukishaijua itakuweka huru. Ukishaijua kweli utatembea katika dunia hii, katika uso wa ulimwengu, ulimwengu ambao unaelekea mwisho, ulimwengu ambao umebadilisha Injili, ulimwengu ambao shetani ameinua walimu wa uongo, ameinua mafundisho ya uongo, amebadilisha maandiko matakatifu. Biblia inasema mtaijua kweli na ile kweli itawaweka huru, itawafanya muwe na amani ndani ya mioyo yenu, itawafanya ile kweli msitangetange, msipotoshwe. Lakini sikiliza, Biblia inasema katika nyakati za mwisho kutainuka udanganyifu, kutainuka makundi makundi, watu watajitafutia watu makundi makundi, watatoka ndani ya makanisa, makanisa ya kweli, kanisa ambalo Bwana amelifundisha kweli. Watu watahama kwa kufata wafundishaji wa yale ambayo wao wanayataka kuyasikia. Biblia inasema watu wataiacha imani ya kweli na kukimbilia imani za mashetani. Roho za mashetani zitaleta mafundisho ya uongo, na ndivyo tunavyoona leo katika ulimwengu. Giza linazidi kutanda, walimu wa uongo wanazidi kuinuka, wachungaji wa uongo wanazidi kuinuka, manabii wa uongo wanazidi kuinuka, nao wanaipotosha kweli kwa matakwa yao, kwa tamaa zao. Lakini Yesu hakuacha kusema, akazungumza, msiwe kama Mafarisayo. Mafarisayo walitafsiri maandiko kwa tamaa zao, kwa matakwa yao. Kwa maana gani? Mafarisayo waliweza kuleta sheria ambazo wao wenyewe hawakuweza kuzitendea kazi. Kwa hiyo wao waliweza kufundisha vitu wao kwanza havikuwasaidia, havikuwaongoa, hawakuwa wanaviishi. Kwa Kwa hiyo walivifundisha hivyo, na hata katika ulimwengu wa leo wapo wachungaji wengi wanatafsiri Biblia kwa matakwa yao, wapo manabii wengi wanatafsiri Biblia kwa matakwa yao, wapo walimu wengi na wachungaji wengi, waimbaji wengi ambao wametafsiri Biblia kana kwamba wao ndio inatakiwa iseme kupitia matakwa yao. Sio kwamba Biblia itamke, sio kwamba Biblia inajitafsiri, lakini wao ndio wanaitafsiri Biblia. Lakini nataka nikwambie, Biblia haitafsiriwi na mwanadamu. Biblia hailetewi mafunuo na mwanadamu. Biblia inajitafsiri yenyewe. Biblia inajipa mafunuo yenyewe. Biblia inajijibu yenyewe. Biblia inajitafsiri yenyewe. Lakini nyakati za mwisho wengi wametabiriwa, nao watainuka, watafundisha mafundisho ya uongo, watapotosha, na leo tunawaona. Lakini katika madhabahu hii ya Nuru Katika Giza, Bwana kuwezeshe ukapate kufunguliwa. Sikiliza vizuri. Leo nataka nizungumze jambo moja katika Warumi 1 na ule mstari wa 21. Warumi 1 mstari wa 21, maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao wenyewe ujinga ikatiwa giza. Ikatiwa giza, walipumbazika, wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya kibinadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Ninarudia tena mpenzi mtazamaji wangu, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao wenyewe, ujinga ukatiwa giza. Biblia inaeleza katika nyakati za mwisho, Biblia inaeleza katika muda tulionao, wapo watu ambao Bwana amepambana kuwachomoa katika giza, kuwatoa katika giza. Baada ya Yesu kuwaokoa, baada ya Mungu kuwaokoa, kuwatoa katika giza, Bwana amepambana, amewatoa kwenye giza, amewaleta katika nuru. Lakini watu wao wakaijua kweli. Walipoijua kweli, mwisho hawakuyachukulia maanani, hawakuchukulia uzito ule wokovu wao, hawakumrudishia Mungu sifa. Wakaanza kujivuna kwa wokovu waliopewa, wakaanza kuona ya kwamba wana elimu ya kuweza hata kuyafasiri maandiko vile wanavyotaka. Maana yake hawakurudisha hata sifa kwa Mungu ili aendelee kuwapa mafunuo, ili waendelee kuwapa maono, upana wa kujua kweli ya Bwana. Wakafunga fahamu zao ili wasisemezane na mbingu zaidi. Wakafunga fahamu zao, wakaona kwamba hapo ndipo wamekomea, fikra zao ndipo zimekomea. Hawakuona uzito wa ule wokovu, hawakuona nafasi ya kumrudishia Bwana, na wao wakajiona ile neema walioipata walistahili, wakaona ya kwamba wao ni kila kitu, na wakajikuta wamebweteka, na wakajikuta wamechukua nafasi za Mungu. Sikiliza vizuri. Hebu sikiliza, nirudie kusoma ili unielewe. Katika Warumi 21 Rumi 1:21 nasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Kwa sababu, kwa lugha nyingine, walipookolewa hawakumtukuza Mungu ya kwamba ndiye amewaokoa, ndiye amewapa elimu, ndiye amewapa afya, ndiye amewapa mwanga. Hawakumtukuza Mungu, hawakujua ni neema. Wakaanza kutumia akili zao, wakaona kwamba walistahili, na mwisho Mungu akaamua kuacha. Hebu sikiliza vizuri. Sikia, anasema walipotea katika uzushi wao. Maana yake ni kwamba walipopata ule mwanga mdogo wakajivuna kwa ule mwanga wa kuijua Biblia, wakajivuna kwa ile kweli walioijua. Walipokuwa maarufu kwa njia ya Biblia wakajivuna. Walipoitwa wachungaji wakajivuna. Walipoitwa wainjilisti wakajivuna. Kwa mwanga na nuru ndogo wakajivuna. Walipoitwa waimbaji wa kimataifa kama wanavyoitwa leo wakajivuna. Hawakutambua kwamba ile neema wamepewa na Yesu ambaye wanatakiwa kumtukuza, ya kwamba ile neema haijawapata watu wote, lakini wao wamepewa upendeleo. Wanatakiwa kumrudishia Bwana shukurani, wasijue kwamba tumependelewa. Neno linasema walipoijua kweli, walipoupokea wokovu, maana yake ni kwamba hawakuweza kutambua nafasi ya Mungu tena. Maana yake Biblia inaeleza waliacha kumrudishia Mungu sifa, wakaona kwamba wanastahili kuitwa wachungaji, wakaona kwamba aliyetenda haya sio mwingine, ni akili zetu. Ufahamu wa kumjua Mungu ukaingia ndani yao, na wao wakajiona ya kwamba wao walistahili. Wapo leo katika ulimwengu tulionao, tunaona kwenye mitandao, tunaona kwenye ulimwengu huu wachungaji wanaibuka kila kunapokucha, manabii wanainuka kila kunapokucha. Wapo kabisa ambao Mungu anawachagua ili awatumie katika mataifa mbalimbali. Wapo waimbaji ambao Mungu anawatumia na wainua katika ulimwengu wa leo ili awatumie. Nisikilizeni watu wa Mungu. Wapo manabii, wapo ambao wana karama za kinabii, wapo ambao wana karama za kuponya ambao Mungu amewainua, amewachagua. Wapo wainjilisti ambao Bwana amewaita awatumie, lakini walipopokea ule wokovu hawakujua nafasi ya Mungu kwao, hawakujua. Lakini Biblia inasema kwa sababu hawakujua, kwa sababu sasa hawakujua, Mungu aliwaacha wakapotea. Hebu sikiliza, nataka leo tulie hapa. Wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao wenyewe ujinga yenye ujinga ikatiwa giza. Ndipo ile nuru, kwa sababu hawakuitilia manani ya kwamba neema imekuja kwetu sisi kwa upendeleo. Sisi kama wachungaji, sisi kama wapakwa mafuta tumepewa nafasi hii. Hawakujua ya kwamba ni upendeleo. Kuitwa wachungaji ni upendeleo, kuitwa wainjilisti ni upendeleo, kuitwa waimbaji ni upendeleo. Biblia inasema hawakushukuru Mungu, hawakuchukulia uzito, hawakumshukuru Mungu, na ndipo kwa akili zao wakapotea. Kwa kule kujua kwao, Mungu akaruhusu wapotee katika udanganyifu, wakawa na mafunuo yasiyokuwa sahihi. Maana ile nuru ikazima, nuru iliyoingia ndani yao itazima.
Tunamwona mchungaji mmoja ambaye ninampenda sana. Ngoja nikupe mfano. Kuna mchungaji mmoja ambaye anaitwa Pastor Tony. Huyu mchungaji ni mchungaji wa kizazi kipya. Nani huyo Pastor Tony? Ni wakati ninaanza kumuona mafundisho yake katika nchi ya Tanzania, ni mtu ambaye Mungu alimchagua. Nazungumza na Pastor Tony sasa, kwa maana mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nataka niseme na Pastor Tony, maana mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tutaelezana katika ulimwengu huu ukweli, tutaonyana na kusaishana na kukumbushana katika Biblia. Biblia haijaacha utupu. Nazungumza na Pastor Tony, mchungaji Tony, Pastor Tony. Nadhani amekuwa mchungaji wa kizazi hiki tulicho nacho Tanzania hapa. Wapo walioinuliwa na Mungu kama Pastor Tony. Na watolea mfano sasa. Huyu ana energy, ana high IQ. Mungu amemzawadia. Sisemi ya kwamba hakuitwa kuwa mtumishi. Mungu amemzawadia neema hiyo. Pastor Tony, nisikilize pale ulipo. Nadhani nishawahi kuchati na wewe mara moja au mara mbili, na roho yako ya unyenyekevu naijua, lakini nataka nikukumbushe, kwa maana Bwana ametupa nafasi ya kuonyana sisi kwa sisi, kusaishana sisi kwa sisi. Mungu hatoshuka mbinguni aje akusaishe au aje anisaishe. Sisi ndiyo pekee Bwana atatutumia kusaishana kwa njia ya kukumbushana katika safari yetu. Nazungumza na Pastor Tony. Nimetazama mafundisho yako muda mrefu. Ukimwangalia kijana huyu, mtumishi huyu, amekuwa ni mfundishaji mzuri, amekuwa ni mwalimu mzuri, amekuwa ni mchungaji mzuri, amependwa na vijana Tanzania na nje ya Tanzania. Speech zake ziko kisaikolojia zaidi, speech zake zina uvuvio zaidi, na watu kweli wamempenda na mimi nampenda Pastor Tony. Siyasemi haya kama ni hila ndani yangu, na kupenda, sitamani uanguke kama wengine. Pastor Tony, sitamani uanguke kama wengine. Sitamani kuona ile injili yako, ule umati wa watu wengi wanaokufuata, wale mabinti maelfu wanaokufuata, wachungaji wengi wanaokufuata, ile mikutano ya mamia na mamia, Pastor Tony, isije kuwa kazi bure. Lakini Bwana amenituma nikukumbushe. Najua unajua Biblia, unaielewa, ni mtumishi wa Bwana, lakini Bwana amenituma nikukumbushe, maana sisi tunapotenda hadharani, tukakosea hadharani, tunaonyana hadharani. Tukikosea private, tutaonyana private. Ninapokuja hivi ni makosa yaliyotendeka hadharani kwako Pastor Tony. Kwa hiyo ili kuziokoa zile roho za watu ambazo zimeumia, ambazo zimerudi nyuma kwa sababu yako Pastor Tony, maana yake ni kwamba tutakumbushana hadharani na kuwasaidia wengine watakaofuata huruka kama hizo. Kwa hiyo Pastor Tony na washirika wako na walimwengu wote wasije kazani ya kwamba nina hila na mtu yeyote. Unapoona namzungumzia hapa, sina hila na huduma ya mtu yeyote, ni kukumbusha kurudi katika neno na misingi, na mwisho wa siku tuone uzima wa milele sote, ili Bwana atakapolia, atakauliza parapanda, tuweze kuulisa uzima wa milele. Nisikilize Pastor Tony, nimeona klipu yako moja, na hii klipu ninayo hapa, ninayo klipu hapa, imestua moyo wangu sana. Klipu ninayo hapa, hebu sikiliza vizuri.
Listen.
Yeah.
Listen.
Pastor Tony anazungumzia Habari ya mambo kama haya. Sikiliza.
Somebody is about to enter into the public holiday of the struggle.
Amen.
No more struggle.
Amen.
Sema holiday in my life.
Holiday in my life.
Ni vile tu Wakristo watanipiga mawe, lakini ningesema it's a holiday. Basi tu tuache tu. Tuishie tu hapo hapo. Lakini vitu fulani hivi unaona kabisa hawa jamaa wanaotunga hizi nyimbo, they are singing prophecy. It's a holiday. Pam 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 pam. Watu wana celebrate. Sasa ukiimba hivyo kesho usishangae ukaitwa kwenye baraza la maaskofu. Na unajiuliza swali, kwa nini wanakuita kwenye baraza la maaskofu?
Hebu sikiliza kidogo hapo. Umeisikiliza video, utaiona hapo. Umeiona video hapo. Sikiliza, Pastor Tony anazungumza hivi. Alikuwa anatoa mfano, anaelezea wanamuziki wa kidunia. Mmoja ya mwanamuziki hapa duniani anaitwa Darasa. Unajua Pastor Tony ni mwanasaikolojia mzuri na Mungu amemuinua vizuri, nampenda kwa sababu ana ufahamu mkubwa. Lakini neno la Mungu linasema watapotea kwa kujua kwao. Kwa ile nuru waliopewa hawakuitumia vyema ipasavyo, makusudi yaliyokuwa yamewekwa ndani katika kweli. Watapotea katika kujua kwao. Taa zitazima, halafu watajikuta wao hawajui kama taa zimezima. Nazungumza na Pastor Tony, taa ambayo Mungu amekupa utajikuta taa hiyo imeshazima na ukaamini kwamba bado una nuru, bado unaangaza. Ndivyo unabii unavyozungumza na neno la Mungu linavyosema. Walipoipokea nuru hawakuitumia vyema, hawakuichukulia uzito, hawakuitilia maanani, hawakumrudishia Mungu sifa. Taa ilizima, nuru ikazima kwa nia na akili zao za ujinga. Maana yake kuna taa zitazima na watu watajikuta wanajua wanaendelea. Ule ufahamu ambao shetani ataupitiliza, wao watabaki wanasema wako na Mungu bado, na wataanza kufundisha vitu ambavyo vinaenda kuchanganya Ukristo na kuliharibu kanisa lifanane na dunia. Hasa anasema hapa, huyu Darasa ni mwana hip hop. Huyu Darasa ni mwana hip hop. Sasa kwa sababu ni mwana hip hop, kwa sababu Pastor Tony yeye amejiweka kama kacha, yani watu wanaomzunguka ni vijana wa kila namna, yani ametumia knowledge ya kusikilizwa na kila lika, generation zote. Hasa hapa ni hatari sana kwa kanisa, ni hatari sana kwa mchungaji. Mungu anapokupa hii neema halafu ukashindwa kusimamia target ya neema iliyokuja ndani yako. Kwa hiyo Pastor Tony kwa saikolojia hapa anaanza kusema ya kwamba watunzi wa nyimbo hizi za kidunia ndani yao wana roho ya kinabii. Ndani ya nyimbo hizi wanatungiwa na roho ya kinabii, prophetic, nyimbo zenye maono ya kimbingu. Na ndio maana hapa anazungumza, labda sasa nikurudishie kidogo, maana ndiko kitovu changu cha somo.
Singing prophecy.
Sikia,
Tuishie tu hapo. Lakini vitu fulani hivi unaona kabisa hawa jamaa wanaotunga hizi nyimbo, they are singing prophecy.
Yani ni waimbaji wa namna ya kinabii, wana roho ya kinabii. Ni waimbaji lakini wana roho ya kinabii. Maana wanaoimba hizi nyimbo wana roho ya kinabii. Halafu akaendelea. Sikiliza.
It's a holiday.
Akaimba na wimbo
Pam, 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 pam. Watu wana celebrate.
na wanaitikia mpaka kanisani.
Ukiimba hivyo kesho usishangae ukaitwa kwenye baraza la maaskofu. Na unajiuliza swali.
Sasa angalia, ujue ya kwamba katika nyakati za mwisho, baada ya watu mioyo yao watatoka kinyume na maandiko, Roho wa Mungu atakuwa anahama ndani ya mioyo yao, watatenda mambo yaliyo kinyume na Biblia. Roho atawashuhudia na mioyo yao itahukumiwa. Angalia wakati anaelezea mbele za watu maelfu wamemsimamia Pastor Tony Tanzania, wanamsikiliza, anatoa ule mfano na kuappreciate ufalme wa giza. Maana yake Darassa na wana hip hop hana waappreciate kwamba hawa ni kama sisi tu. Sipingani na hilo kwamba hao sio binadamu, kwamba hao sio mashetani. Hao wanaoimba miziki ya kidunia hao ni watu, ni binadamu. Sasa anakuja kuwa appreciate na kukusanya umoja huo. Anasema kwamba hawa wanatumiwa na roho ya kinabii, maana nyimbo zao zina jumbe kana kwamba ukiziangalia zina roho ya kinabii. Ndani ya wakati anaendelea kuongea hivyo mbele za watu, Roho anamsuta, anajaribu kurudisha nyuma kwamba yani usije ukashangaa nimeimba hivi Wakristo wakanipiga, ukaitwa barazani, ukaitwa kwa wazee, ukaitwa kanisani mwako. Kwa nini? Roho anakukumbusha, alimshuhudia pale pale, anakuambia unachokihubiri hiki kiko kinyume na kile ambacho nimekupa. Maana kwa nini? Kisaikolojia wanaokusikiliza hawataelewa utofauti wa watu wa Mungu, waimbaji wa Mungu, watumishi wa Mungu, wacha Mungu na watu wanaotumika katika ufalme wa giza. Hawatatofautisha. Roho wa Mungu Pastor Tony hapo hapo anamwambia kwamba unaweza ukaitwa mbele ya mabaraza, mbele ya wazee, mbele ya kanisa. Kwa nini? Anakumbushwa tamaduni na mifumo ya kibiblia kwamba hakuna uchangamfu, kuchanganyana, giza na nuru haviwezi kukaa pamoja. Roho wa Mungu anamshuhudia Pastor Tony pale pale kwamba hiki kinaweza kikakusababisha kwa kawaida ya sisi imani yetu ilivyo, kawaida ya imani tuliyoachiwa, hivi vitu hatuchangamani navyo, havina mahusiano na neno na injili ya Kristo. Roho anamwambia hapa unahubiri isicho. Na ndio maana akasema usije ukashangaa kesho unaitwa, ukiimba huu wimbo usije ukashangaa kesho unaitwa kwenye baraza la kanisa lako. Na ni kweli ya kwamba lazima mtu wa kiroho kama roho yake ilivyokuwa inamshuhudia Pastor Tony, kama unanisikia, kwamba kama roho ilivyokuwa inakushuhudia pale pale, usije ukazania hiyo roho iliyoingia hapo ni roho wa shetani katikati ya hubiri wako, kwa sababu Mungu amekupa nuru, watu wanakusikiliza. Kila unachokitoa kwenye kinywa chako, Biblia inasema kila neno utakaloliongea siku ya mwisho utalitolea hesabu. Na ndio maana Roho wa Mungu Pastor Tony anakushuhudia papo papo kwamba unachoanza kukifundisha kiko kinyume na Ukristo, kiko kinyume na target ya Injili, kiko kinyume na kuwafungua watu, kiko kinyume na kufundisha utofauti wa Injili na utofauti wa mambo ya kidunia. Sasa hapa Pastor Tony anajaribu kucreate kwamba waimbaji wa kidunia, wanamuziki wa kidunia, kwamba ni kitu sawa tu, ni watu sawa tu. Kwa hiyo angalia Roho wa Mungu anavyoanza, anamshuhudia pale pale. Angalia hapa, sikiliza vizuri. Ehe.
Kwa nini wanakuita kwenye baraza maaskofu?
Kwa nini wakuita baraza la maaskofu?
Kwa darasa. Angalau mimi kijana naweza nikajitetea kwamba kwenye pita pita zangu za ujana nilikutana naye. Na darasa, mbona mtumishi wa Mungu tu yule, ni kwamba
Sasa swali, umeitwa kwenye baraza Pastor Tony, angalau wewe unaweza ukajitetea. Ukajitetea kwa njia gani? Kwamba unajitetea kwa uongo, si ndio manake? Kwamba katika pita pita zangu ilikuwa hivi. Ndio, unaweza ukawafurahisha kama unavyosema, ukawapotezea kwa sababu wewe ni kijana. Pastor Tony, sikiliza vizuri. Unaweza ukajitetea kwa wachungaji wako na wale ambao mnanisikiliza, unaweza ukajitetea ili wafurahishe, wasikutenge labda hao ndani ya kanisa. Lakini je, wakishamaliza kuwafurahisha hao, ukawaambia nimekutana nao, ikaisha kesi, lakini Mungu wa mbinguni je? Utajitetea kwa Mungu wa mbinguni?
Kama unasema unaangalau wewe ni kijana, unaweza ukajitetea kwa mfumo huu, lakini maana yake hiyo picha yako, yani hayo maneno, speech yako hiyo, speech unayoiongea inachukua akili ya vijana wanaokusikiliza hapo, wachukulie ni sawasawa kujitetea kwa ajili ya uovu, kile kitu wanachokifanya, kuimba zile nyimbo, kuchukua zile nyimbo ziwe ni kitu cha kawaida kwenye maisha yao, kwamba ina maana unachokilenga hapo, yani kusiwepo na utofauti, kwamba hizi nyimbo ziko sawa tu, yani kwamba hii mziki wa duniani na mziki wa injili na mtu aliyeokoka ni kitu cha kawaida tu, tunaweza kuwa nacho tu na mambo ya kiroho yakaendelea. Ndiyo Roho Biblia inasema watapotea kwa sababu ya ujinga wao, nuru itazimwa. Walipopokea nuru na hawakumshukuru Mungu, wakatambua aliyewapa ile neema ni yupi. Hawakumshukuru Mungu. Nuru itazima na wewe utaendelea kusema bado natumiwa na Mungu. Kumbe mafunuo yaliyoanza kutoka ndani yako, nguvu ile ile shetani anaipitiliza, alafu unakuta umeshaachwa. Kristo, Roho Mtakatifu ameshaondoka, Pastor Todo, na bado ukazidi, na watu ambao wako gizani wakaendelea kujua ndio yule yule, na kukumbusha. Na nitakuonyesha kitu kingine. Mimi mpaka nazungumza hivi sina hila na mtu yeyote. Angalia Pastor Tony, ni nini ambacho unachokipanda kwenye akili yako, akili ya kanisa? Angalia.
Chelewa kuokoka. Wale wote kina Darasa, Billnass, sijui nani, wale wote mimi mwenzako naona kama watumishi, kina Diamond, hao watumishi wa Mungu wale.
Anasema hivi, yani hao wakina Diamond, hao wakina Harmonize, hao wakina Darasa, hao wote wamechelewa tu kwa ni watumishi wa Mungu. Hata hapo walipo ni watumishi wa Mungu. Diamond ni mtumishi wa Mungu. Swali nataka nikuulize Pastor Tony, hiyo speech yako inaendana na Biblia? Maana kitu chochote unachokitoa kwenye kinywa chako, tena uko mbele ya watu na wafundisha, Pastor Tony, ni heri unyamaze kimya, usiongeze mambo yaliyo kinyume katika Biblia. Toka lini Diamond awe mtumishi wa Mungu? Harmonize awe mtumishi wa Mungu? Pastor Tony, toka lini Darasa awe mtumishi wa Mungu? Kwa kipi? Kwa ishara ipi awe mtumishi wa Mungu? Anamtumikia Mungu gani? Je, kwa zile speech zao, kwa zile nyimbo ambazo anaimba? Sasa ndio maana huyo anayekusikiliza Pastor Tony, ninajua Mungu amekuchagua Pastor Tony, huyo mtu anayekusikiliza hizo speech zako, mtu anayeendelea kukufuatilia, mtu mchanga wa kiroho, niambie huyu atajitofautisha vipi na mambo ya kidunia? Atajitofautisha vipi kwamba yeye ni mcha Mungu, anatakiwa kwenda kinyume na mambo ya kidunia? Atajitofautisha vipi Pastor Tony, huyu mchanga wa kiroho anayesikiliza hizo speech, aliye mchanga wa kiroho anayekusikiliza na kukufuatilia Pastor Tony? Generation unayoifundisha hapa, niambie kama we Pastor Tony, najua lika lako ni kubwa kidogo. Sasa niambie hiyo generation ambayo unayoisikiliza ya chini yako, unataka itoke hapo, huo Ukristo utakuwa kwenye level gani? Utakuwa ni matakataka. Maanake unatengeneza watu ambao wenye kuvaa mavazi yanayofanana kama kina Diamond, yamechanika chanika hapa, hao ndio watakuwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Maana yake unatengeneza generation ambayo inayokufuata hapo mbele, vijana ambao watakuja kuimba nyimbo. Bwana Pastor Tony, maana yake ni kwamba kwa speech yako hiyo unatengeneza kizazi ambacho kitaanza kutazamia kwamba level ya wokovu na ya Ukristo ipo kuanzia kwa kina Diamond hapo. Watainuka wa wengi wenye speech kama za kwako wanaoenda kulifanya kanisa ama kanisa lisijulikane hili ni kanisa ama ni dunia, hii ni kanisa ama ni club, hawa ni madangulo ama ni wanakwaya. Kwa speech hiyo, kila neno Pastor Tony unalolitoa litoke katika msingi wa Biblia. Hebu sikiliza, na wewe unisikilize unayenitazama. Biblia inasema watapotea kwa sababu ya ujinga wao. Angalia speech.
Mtumishi Sio watumishi wa Mungu. Mimi na
Anasema yeye anawaona ni watumishi wa Mungu. Sikatai, labda kwa mtazamo wa Mungu mwingine, lakini si kwa mtazamo wa Biblia. Paulo aliitwa mtumishi wa Mungu baada ya kuokolewa. Hakuna aitwaye mtumishi wa Mungu akiwa duniani hajampokea Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ukamwona huyu ni mtumishi. Unaona vipi? Ni nani ajuaye kesho? Biblia inasema hayupo ajuaye kesho ya mtu. Wewe unawaona katika maono yapi na roho gani ambayo umemthibitisha katika Biblia? Yule roho anayekuonyesha Darasa ni mtumishi wa Mungu ni nani, Pastor Tony? Roho wa namna gani ambayo umemthibitisha katika Biblia anaweza kukuonyesha Diamond ni mtumishi wa Mungu? Maanake kila roho ambaye yuko ndani yako Pastor Tony, tutampima na kumthibitisha katika Biblia. Anayehubiri hapo ni roho wa Bwana, na aliyekuonyesha Diamond ni mtumishi wa Bwana. Je, huyo roho tutampima? Zichunguzeni, zipimeni kila roho, zichunguzeni, zipimeni. Mnazipimaje? Kwenye mzani Biblia. Diamond nikimpima hapa sioni kama ni mtumishi wa Bwana. Wewe unaona kwa roho gani? Kwa wewe unayesema kwamba wewe ninyi hamuoni, mimi namuona Diamond ni mtumishi wa Bwana. Kwa speech hiyo, niambie, speech hiyo vijana wangapi wataanza kumfuatilia Diamond? Kwamba kumbe naye ukifanya huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa speech yako Pastor Tony. Ulimi ni kitu kidogo, neno moja linalotoka kinywani mwako, Mungu anasema kwa mtumishi liwe lina nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo linaendana na Biblia, lisiwe neno propaganda. Niambie kijana anayesikiliza, generation iliyoko hapa Pastor Tony inajengeka nini? Inautazama vipi Ukristo? Inautazama ni kama fashion, inautazama kwenye level za kina Harmonize, inautazama kwamba ni kitu cha kina Gigy Money, inautazama katika mfumo wa kina Darasa, inautazama katika mfumo wa hip hop, inautazama katika mfumo wa kina wa kuimba singeri, inautazama kwenye level hizo. Haiutazami Ukristo kama wazee wetu wa imani. Biblia inasema mkitaka kufaulu, yaulizeni mapito, iulizeni ile njia ya zamani. Njia gani? Njia ya baba zetu, mapito ya zamani. Ukristo ulikuwaje? Je, walikuwa wanasharibiana? Kulikuwa na speech hizi? Biblia ukiuliza haichangamani na kuongea speech hizi. Speech hii inaitoka wapi? Pastor Tony, unatengeneza wachungaji gani? Unatengeneza kizazi gani? Unatengeneza Ukristo gani? Hujui mamia mamia wanakusikiliza. Wachanga wa kiroho, hekima ya Mungu, nuru ikikauka, nuru ikiondoka, Pastor Tony, ndiyo haya matokeo Biblia inasema. Sikiliza vizuri na kuelekeza mtu wa Mungu. Na wachungaji wengi wameachwa utupu, nuru zimezima, na wao wanajua bado Mungu yuko pamoja nao. Ninatoa tahadhari kwa wachungaji wa namna hii, natoa tahadhari, turudi katika mkono wa Bwana. Pastor Tony, ninakupenda katika Bwana, ni mfundishaji mzuri, hata mimi nabarikiwa na wewe Pastor Tony, lakini kule unakokwenda rafiki yangu ni kwenye upotevu. Na kweli kabisa sisi tumepewa ole kwa sababu sisi tunasimama, wanatusikiliza watu maelfu na maelfu. Rafiki yangu Pastor Tony, ujumbe huu kufikie. Speech ulizozitoa hapa na zile ambazo umeendelea kuzitoa speech, kuna mamia ambao wanakusikiliza. Kila neno utalitolea hesabu. Kumbuka Pastor Tony. Sikiliza.
Mimi naona ni watumishi wa Mungu.
Anaona ni watumishi tu wa Mungu.
One day they will hold their mics and they will say Jesus is the Lord. Yes. I pray for them. They are my brothers.
Ndio.
They are my brothers.
Hebu sikiliza kituko alichokiongea hapa Pastor Tony.
Stay there. I cry for their hearts. I cry for their hearts.
Kwa mchanga wa kiroho, kanisa la kiroho.
Nafikiri mimi moyo wangu.
Hebu sikiliza hii point sasa. Sikiliza sasa hii point, ujue roho wa shetani aliyoingia kwa Pastor Tony. Angalia roho anayeendelea kumsukuma kwa dakika chache. Speech zinazotoka zinagombana na Biblia. Speech zinazotoka kwenye kinywa, yuko madhabahuni, ana asijue nuru imezima, asijue roho wa shetani anafanya kazi ndani yake. Pastor Tony, maneno mazito sana haya. Hebu sikiliza.
Hiyo ndio For their heart. Chelewa for their hearts. I cry for their hearts. Nafikiri mimi moyo wangu,
Anasema na moyo wangu,
moyo wangu nataka siku moja nitoe single moja na Joh Makini.
Anasema moyo wangu natamani nitoe singo moja na Joh Makini, mwana hip hop. Unamjua Joh Makini? Mwangalie hapo, huyo ndio Joh Makini. Huyo ndio Joh Makini. Afu angalia muziki anaoimba. Na muangalie mwenendo na tabia yake. Anatamani atoe singo moja na Joh Makini. Anatamani. Sio moyo wa Mungu, sio maelekezo ya Roho, sio Roho wa Bwana. Maana yake anachozungumza hapo ni yeye, sio Roho wa Mungu. Roho wa Bwana hawezi kushirikiana na ufalme wa giza. Roho wa Bwana hawezi kushirikiana na shetani kufanya jambo moja likaenda sawa. Kwa sababu ya roho wake anazungumza, roho yangu inatamani kufanya singo moja na Darasa. Hata sisi tulioko duniani tunawajua wakina Darasa, namjua Darasa, namjua vizuri. Na sio kwamba hatusikii zile nyimbo, tunasikia. Na sio kwamba tuzijui, tunazijua. Nyimbo za Darasa nazijua, nyimbo za Diamond nazijua, nyimbo za Harmonize nazijua. Lakini je, kama wewe ndiye nuru ya ulimwengu, unawezaje kutoa speech kwa kizazi ambacho ulicho nacho hapa? Generation iliyopo inasikiliza ambayo haina ufahamu wako. Inachukua nini? Hekima ya Mungu imepotea. Hekima ya Mungu imepotea. Unaharibu kizazi cha kiroho pasipo kujua. Generation ya watoto wa Mungu unaipoteza. Unatamani kushirikiana na ufalme wa giza. Maana Joh Makini haongozwi na roho wa Mungu kutengeneza nyimbo. Diamond haongozwi na roho wa Mungu kutengeneza nyimbo. Usinidanganye na usiniambie mimi nimepita njia nyingi nazijua. Nadhani unanielewa vizuri. Revo hiyo, kuna madhabahu nyingine tena uliowataja, mimi nawafahamu zaidi yako Pastor Tony. Uliowataja ni wasanii ambao wanalani hapa Tanzania na wafahamu. Hawana roho ambaye wa Mungu asababishe kutunga hizo nyimbo. Unahisi wewe ni zina unabii, zina roho ya kinabii, ya kitume. Bali ni roho ambaye yuko ndani yako tayari, Pastor Tony, ni kwa ajili ya kuharibu kizazi kinachokusikiliza. Na ndio maana ninalilia Pastor Tony, geuka ustuke, maandiko yanazungumza. Nuru itazima na huenda imeanza kuzima kwako. Maana speech kadri unavyotoa dalili ya kuondoka kwa roho wa Bwana na kubaki na uzoefu mwingine tu, kutumia ule uzoefu ule uendelee, utapotea kwa kujua kwako. Sijisemei mimi kwamba ni mtakatifu, nitafaulu kuingia mbinguni, sijui nita nini. Mimi siko, tuko kukumbushana. Onyaneni ninyi kwa ninyi, sisi kwa sisi. Sikiliza, angalia. Na watu wanashangilia hapa.
Joh Makini kokote uliko my brother. I'm waiting for you. Tunga kitu mimi nitamalizia.
Anamwambia Joh Makini popote pale ulipo, tunga kitu mimi nitamalizia. Maana yake Joh Makini mwamba wa kaskazini anajitaga hivyo. Aandike nyimbo, atunge, tuje tushirikiane. Tunga kitu mimi nitamalizia. Sikiliza.
Diamond kokote uliko my brother.
Diamond popote ulipo, tunga kitu Diamond, mimi nitakuja nimalizie kwenye verse.
Tunga kitu mimi nitamalizia.
Taingiza sauti nyingine. Sikiliza, kuwa makini, sikiliza speech. Nyakati za mwisho ni za hatari. Biblia inasema naye atatumia akili ya yule mnyama wa kwanza ili kuwadhoofisha watakatifu.
Unabii na unabii unatimia. Atatumia akili ya yule mnyama wa kwanza, nguvu kudhoofisha kizazi cha Mungu. Anakidhoofishaje? Anatumia fikra, ubongo. Shetani hatumii nguvu leo. Shetani mpaka ukaingia kwenye uzinzi anatumia akili, saikolojia. Mpaka ukaingia kwenye kudanganya anatumia saikolojia. Mpaka ukaingia kwenye kunywa pombe anatumia saikolojia. Ataanzia mbali mpaka ukaanguke, kukudhoofisha nguvu za kiroho. Sio kufa, anaanza kukudhoofisha kwa kitu kidogo ambacho nakiona kama cha kawaida tu. Ndio speech kama hizi unazoziona, uhubiri, mahubiri yenye roho hizi. Roho hizi ndio zinaongoza sasa hivi. Huu muda tulionao, Mungu amewapa majukwaa. Hayo majukwaa wanayatumia tofauti na kuileta injili ya kweli ya Bwana. Niambie Pastor Tony, kama akijaliwa neema akarejea katika ile nuru ya kweli, akahubiri habari ya kweli ya kutengeneza kwa kanisa, Pastor Tony, wangapi watabadilika? Lakini Pastor Tony, watu wamejaa maelfu na maelfu hapa Tanzania. Ni mchungaji mzuri sasa hivi wa vijana. Generation inamkimbilia kwa sababu ya mafundisho yake na speech zake, nayapenda pia. Lakini hao wanaenda kupokea ile nuru halisi halisi yenye kuganga mioyo, au ni kuwasisimua, kuwafanya katika dunia hii? Pastor Tony.
Piga kitu fulani pale. Darasa na wewe tunga kitu mzee. Hii au tufanyie remix hii, It's a holiday. Afu nitie.
It's a holiday. Watu wana celebrate. Yaani Pastor Tony na ule wimbo wa Darasa watu wafanye remix. Na juzi jana nimeona Joh Makini na Darasa wamemjibu, wako tayari kwenda kufanya remix na itatoka. Sasa niambie, wakafanye nyimbo Lasa ya Darasa, si ndio? Ule wimbo unajulikana, alafu itoke hii nyimbo, alafu generation, kizazi kinachomtazama ambacho kinatafuta kujua mapito ya dhamani, na hayo mapito ya dhamani haya, hii generation haijui iyaulizie wapi, inayaulizia kwa wachungaji wanaowahubiri. Sasa wachungaji wanaowahubiri wako wamepatana na madhabahu za kidunia, wako pamoja, nasema it's a holiday, watu wana celebrate pum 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 pum, au Joh Makini yo yo yo, hey, mwamba wa kaskazini imekwenda imerudi, imekwenda imerudi. Halafu nakuta ni pastor yumo humo anasema shandaraba sikandaraba baba sikaraba baba sike, kama wanavyonena kwa lugha. Hii generation inayotazama itachukua nini? Maana watasema kumbe Ukristo mwepesi hivi, kumbe kitu kupokea Yesu ndio hivi, kumbe tuendelee na mambo yetu huku, ili mradi tunasema tumeokoka. Ndiko tunakopelekwa taratibu. Hawa vijana wanaokusikiliza Pastor Tony, hiki kizazi kinachokusikiliza Pastor Tony, useme sasa tuchukulie ashumu zile nyimbo ambazo unataka mfanye collab na Darasa na Diamond, ashumu zimetoka. Hiki kizazi kinachomtazama Diamond na hiki kizazi kinachomtazama Darasa, hiki kizazi kinachokutazama wewe wanaokusikiliza vijana, mabinti wa kike wanaokuja kwako kupata ushauri, niambie Pastor Tony, watakuwa na injili halisi, watakuwa na yule Yesu halisi asiyechangamana, mwenye 100% hachangamani na dunia. Mionekano yao itakuwa aje? Itatambulisha Ukristo? Na kuuliza tu, tazame hapo, nyimbo zao je, zitakuwa zina utofauti na ulimwengu? Niambie hiyo generation, Pastor Tony, kama unataka kuniambia hapa Roho alikuwa anazungumza na wewe. Speech kama hizi, kama una Roho wa Mungu utaona hapa huyu ndio pastor. Na ndio maana vijana kwa Pastor Tony wamejaa. Moja ya speech zenye kusisimua mwili wako, zenye kukwambia utafanikiwa, zenye kukwambia ndoto, na unajua mafundisho Pastor Tony, Kiingereza kingi. Wengine ambao Bwana ametuita hatukusoma, tunasikiliza mawili matatu manne, lakini Roho wa Bwana anatuambia.
Hatujasoma, lakini nampenda Pastor Tony, na ndio maana nimerejea kumpa angalizo. Mimi ni mtumishi mwenzako, sina hila, na kila ambaye mimi ninasimama kuzungumza watu wananipiga mawe. Wakipiga mawe wanasema, wanadhani kwamba mtumishi yeye ni kukosoa. Mimi sikosoi, nakwambia kwa mujibu wa Biblia. Shetani yuko kazini kuchukua nguvu ya Kristo kuipeleka duniani, kuchukua dunia kuileta kanisani, ziwe kitu hiki kimoja. New Old Order, dunia mpya ijayo, na ndio inaandaliwa, ndio yenye speech kama hizo, ndio yenye mziki kama huo, ndio haitofautiani. Yani mtu wa kuzimu na mtu wa mbinguni wafanye kitu kimoja. Yani mchungaji na Diamond wafanye kolabo moja, halafu zitoke kwa watu na watu waseme sikilizeni injili ya Bwana. Niambie, Diamond ameimba mle, halafu sasa sio nyimbo ikitoka unahitaji inaitwa sikilizeni nyimbo ya Bwana. Sikilizeni itawabariki, eh? Itawabadilisha kiroho. Diamond ameimba. Alafu niambie huyu ni mtumishi wa Bwana, kwamba Pastor Tony ameingia mle ndani ameimba hii nyimbo itakuwa takatifu. Hebu sikiliza, na hicho ninachokueleza alikizungumza huku mbele Pastor Tony. Yaani roho wa shetani, angalia anavyompeperusha Pastor Tony. Angalia. Ndio maana nakutahadharisha hapa. Usiwe mjinga kwa kuzijua nyakati, alama za nyakati. Angalia. Angalia.
Listen. Yes. Somebody is about to enter into the public holiday of the struggle.
Amen. Sikiliza Kiingereza hicho. Hamna shida.
Sema holiday in my life. Holiday in my life.
Yaani hilo neno tu holiday in my life. Na watu wanaambiwa sema holiday in my life, na watu wanasema holiday in my life. Wewe sio kitu unachoambiwa sirudia, unarudia. Sio kile ukiambiwa sema amina, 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 ujue na iwe holiday in my life. Yani ili mradi tu yuko huko. Chunguza, muweni kama Waberoya huu muda, sio kurudia rudia kufuata mkumbo, utapotea. Sasa ile holiday in my life, my life, wewe inakusaidia nini wewe ukisema hiyo? Inabadilisha nini roho yako? Unajua kuna vitu vya kutafakari. Inajenga moyo wako vipi? Holiday in my life. Nyinyi Waingereza, nyinyi wazungu weusi.
Anaonekana ni mtoza ushuru mwenye dhambi. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, sio nuru ya kanisa.
Sasa sikiliza. Speech anayoiongelea anadokoa andiko moja linasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu, maana yake ni kwamba hata kama tukiingia katikati yao, tukajiunganisha nao, tukafanya nyimbo pamoja nao, tukaenda kufanya vitu vyao wanavyovifanya, maana yake ni kwamba nuru zetu zitaangaza. Sikiliza, ngoja nikuulize swali. Wakati Yesu ameshuka kutoka mlimani, maana yake amefunga siku 40. Pastor Tony na washirika wako nitazama, umedokoa andiko hapa na kulifasiri hivyo. Alipofunga Yesu alikuwa na uwezo, lakini shetani akamchukua mpaka kwenye kilima, mlima mrefu, halafu akamwambia jitupe, ili kusudi imeandikwa kwamba malaika watakupokea. Imeandikwa ndio. Lakini Yesu akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Sio kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kujitupa na asingeweza kusambaratika, hata malaika wasingekuja kumhangaikia. Maana yake kwamba angeweza kushuka chini kule popote pale. Lakini Yesu anasema usimjaribu Bwana Mungu wako, kwa sababu wewe unajua una nuru. Lakini yeye mwenyewe amezungumza, wewe mwenyewe anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, inasoma na watu wote, kwamba ina maana nuru na giza haviwezi kukaa sehemu moja. Hilo andiko Pastor Tony umelipeleka wapi? Hamaanishi kwamba sisi tunaposhindwa kuchangamana na hao watu, tunaposhindwa kufanya jambo moja na hao watu, ya kwamba nuru zetu tunaogopa zitazimwa na wao. Haiwezekani. Tunachofanya hapo katika saikolojia ya ulimwengu huu ni kututofautisha. Sisi ni wana wa nuru, lakini tutashare nao katika mambo mengine, sio katika mambo ya kiroho. Ndio kile ambacho shetani anapambania Umoja wa makanisa ulimwenguni ambao shetani ameutengeneza kwenda kuunganisha pale, kuunganisha dini moja, dini zote zimeunganishwa. Nimekwambia ndio mpango wa shetani. Harakati zake ndio hizi unazoziona, harakati zake hizo za kuunganisha dini. Na sasa hivi kuna dini moja imezaliwa inaitwa Chrislamic. Chrislamic maana yake Ukristo na Uislamu. Ulishawahi kuona wapi Muislamu akakubali kushirikiana na Mkristo? Uliwahi kuona hiyo? Maana yake mpango uliotabiriwa katika Biblia kwamba atausimamisha, na leo kumefanyika pale Abu Dhabi, wamekula nini? Wamekula kiapo. Lakini neno lililokuwa linazungumzwa katika kikao na katika muunganiko huo, wanasema kwamba tutaabudu kila mmoja tu, tuwe wamoja. Lakini tunapokuwa moja, Mungu wetu atakuwa mmoja. Ili mradi unataja Mungu, maana yake pale walikuja wanaabudu nyoka, wanaabudu nini, wanaabudu nini, waungane. Hiyo ndio kauli ya dunia mpya inayokuja. Sasa wewe niambie, wewe unadhania kwamba kuto kushiriki na kuchangamana katika dunia hapo ni kwa ajili ya nini? Neno linatuambia Mungu alikuwa na akili kuliko Pastor Tony. Msichangamane. Pana ushirika gani? Nitakusomea hapo mbele tunapoenda kumaliza. Anasemaje?
Sema hivi, alikuwa akila na kunywa na watu wanaitwa watoza ushuru na wenye dhambi. Why? Because he had bigger light to the extent Zakayo aliyekuwa anaonekana ni mtoza ushuru mwenye dhambi, alipoingia tu Yesu nyumbani kwake, Yesu hakuhubiri chochote, alikuwa anakula tu nyama. Katikati ya kula msosi, Lazaro anasema hivi, leo hii kama kuna mtu yeyote nimemnyang'anya kitu nitakirudisha kwake, na yeyote kama nimemdhulumu nitamrudishia mara saba. Yesu akasemaje? Leo hii wokovu umeingia nyumbani kwako. He didn't preach. Yesu hakumhubiria Zakayo. He just stayed in his house. Our brothers yao. Before Jesus comes.
Pastor Tony, maana yake kwamba unatolea mfano, angalia speech hizo, na mtu anasema hilo ni kweli, hii ni kweli, Yesu aliingia kwa mtu, alichangamana, alifanya. Sikiliza, wakati unachangamana nuru yako ikoje? Wakati Yesu anachangamana uhalisia wake ulikuwaje? Je, walimpata Yesu halisi kama huyu ambaye utaenda kumpeleka kwa kina Diamond wamuelewe kwenye generation hii, kwamba vile unavyofanya wampokee huyo Yesu? Je, atakuwa ni Yesu halisi kama Yesu aliingia mwenyewe, alichangamana hivyo? Wewe umegeuka kuwa Yesu. Yesu alikuwa halisi yeye mwenyewe, alikuwa na aksi mawazo, tabia na kuambukiza pale pale. Ndio maana Yesu alijihusisha katika mazingira hayo. Hatuzuiwi kuchangamana, hatuzuiwi kuchangamana kwenye mambo ya kijamii, sio mambo ya kiimani. Hatuzuiwi kukusanyika na watu ambao hawajaamini, maana ndio njia ya kuwahubiri, lakini hatuwezi kushiriki jambo moja la kiroho tukalifanya kwa pamoja likaenda sawa na tukasema tunamtukuza Mungu. Hatuzuiwi kuweza kufanya nini? Kufanya ibada, lakini katika swala la kumwimbia Mungu lazima atawale Mungu mmoja katikati yetu. Hatuzuii kufanya ibada, kupiga magoti kwa Mungu na kumwambia Mungu na kumwimbia Mungu, Pastor Tony, lakini hatuwezi kutukuza mabwana wawili kwa wakati mmoja katika ibada moja na akashuka Mungu. Tabia ya Mungu, akiona hivi kuna machafuko, huwaga hataki kulazimisha. Ndio kazi ya Mungu. Usifikiri kwamba sisi tunaogopa kujichanganya. Roho wa Mungu huondoka, hawezi kukaa katika machafuko. Huwezi kujua hilo. Roho wa Mungu anapoona umechangamana katika sehemu penye machafuko, anaondoka Roho wa Mungu, maana hataki kujitia unajisi. Malaika huhama. Wewe unasema kuchangamana, Mungu anachodai hapo ni utakatifu. Unatoa spichi lakini uelewi kwamba umetekwa na watu wanaokuwasikiliza. Wanasikiliza na wanaelewa, wanasema huyu pastor kweli anazungumza ufunuo. Amina. Pastor Tony, nuru imezima. Watapotea kwa kuijua kweli yao, kwa fahamu na hekima za ujinga wa mioyo yao. Neno la Mungu linasema hivyo. Isome vizuri Biblia.
Walipotea, aliwaacha Mungu wafuate tamaa na akili zao. Walipopokea nuru hawakujua ile neema kuendelea kuifuatilia, kuishikilia, wakaanza kutumia akili zao. Ndio hiki kutumia akili zako, Pastor Tony. Sikiliza, sikiliza tu hapa, kuna kitu unajifunza.
Muulize mke wangu anakuambia I have a list of their names. Praying every single day for them. One after the other. Every single day.
Muulize mke wake atakwambia. Yaani wale watu waende wakamuulize mke wake juu ya shuhuda, badala waambie someni sehemu fulani. Pastor Tony. Speech. Yaani watu kama hao wamesikiliza na wanapiga makofi. Watu na akili zao.
Mpaka ifike mahali nchi hii mtu akitoa single.
Angalia nako kwenda kwenye uharibifu. Angalia, sikiliza mpaka ifike mahali. Manake ana agenda Pastor Tony. Sikiliza.
Ni injili. Ni injili. Ni injili.
Sikia?
Nchi hii mtu akitoa single.
Nchi mpaka ifike mahali. Nisikilize, anasema hivi, mpaka ifike mahali nchi hii mtu akitoa single ni injili. Sikiliza vizuri.
Every single day. Mpaka ifike mahali.
Mpaka ifike mahali.
Nchi hii mtu akitoa single.
Nchi hii akitoa single.
Injili.
Maana nchi hii akitoa nyimbo iwe injili. Ni nyimbo ya namna gani? Pastor Tony. Ni hizo za kina mwamba, mwamba wa kaskazini. Hey, mwamba wa kaskazini. Hey, hiyo sio injili. Hiyo sio nyimbo ya injili. Unafikiri injili ni maneno?
I have a dream. That's a dream of an evangelist. What a pastor should dream then. What an evangelist should dream. Yani mwinjilisti dream yake iwe nini? That's my dream. So kwangu mimi wale sio maadui. They are friends. They are brothers. I consider, I pray with them. I pray for them.
Sasa angalia, ukitazama wale wahudumu wa Pastor Tony kule mbele ya madhabahuni, hapa ndipo utaijua hatari ya ulimwengu wa leo. Kanisa limepoteza ujumbe. Kanisa limepoteza sura ya Mungu. Kanisa limepoteza nuru ya Bwana. Wachungaji wamekuwa wako gizani. Na paza sauti, angalia waimbaji walioko mbele ya Pastor Tony. Wamevaa suruali na suti. Suti za suruali za kike. Wamevaa suruali, ndio waimbaji wa kwaya. Watazame kule mbele. Wamevaa suruali. Ndio waimbishaji wake. Na wala anawahubiria hatoweza kuwaonya, kuambia mwenendo na tabia na sura ya Mkristo ni hii, lakini sura na mwenendo wa watu wa duniani ni huu. Maana hataki atofautishe, yeye anahubiri tu mambo mengine ambayo hayamgusi Kristo katika roho na utakatifu wa kweli. Yeye anakuambia wote hawa ni kitu kimoja. Mpango wa shetani, Pastor Tony, umeanza kuushika, kuupeperusha. Bwana amekunyanyua, lakini roho za watu utazipoteza nyingi. Rudi msalabani, maana neno linakuita. Mimi ni rafiki yako, nimekuita. Waambie watu habari ya kweli, waambie watu habari ya kumjua Yesu aliye kweli. Yesu anziaye kwenye mwili, Yesu anziaye kwenye mziki, Yesu anziaye kwenye maneno, Yesu anziaye kwenye chochote, kwa kunywa, kwa kuvaa, kwa kufanya chochote. Biblia inasema lolote mpatalo kulifanya, fanyeni kwa kuongoa utukufu wa Bwana, lililokubalika na Bwana. Maana yote tutakayoyatenda duniani yanaweza kutupeleka hukumuni. Pastor Tony, nisikilize mtu wa Mungu. Ninapoenda sasa kukumalizia ujumbe huu, nimekuonyesha anguko. Shetani anachukua dunia Anachukua wachungaji wale, anawanyanyua, anawakamata ili wateketeze maelfu na maelfu. Niambie Pastor Tony alivyo na nguvu sasa hivi Tanzania. Mamia kwa mamia wanamsikiliza, redio na TV zinamsikiliza. Sasa angalia vizuri katika neno hili. Naenda kumalizia katika kitabu cha Wathesalonike. Kitabu cha Wathesalonike, Tesalonike wa pili 2 na ule mstari wa pili wa 10 inasema hivi: na katika madanganyo yote ya uzalimu kwao hao wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Mstari wa 11, sikiliza vizuri mpaka mstari wa 12 tunasoma, anzia mstari wa 10 narudia. Na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Mstari wa 11, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Maana yake inafika hatua kwa sababu ya uzalimu wa mioyo yao, Mungu ataruhusu nguvu ya uongo iwakamate. Mungu ataruhusu adui anayepotosha awakamate ili wahukumiwe katika kupotea kwao, katika kuamini kwao. Itafika hatua Mungu atamuondoa roho kwa wachungaji hawa. Roho wa Mungu ataondolewa na watu watakuwa makapi. Ataruhusu nguvu ya udanganyifu, ataruhusu nguvu ya washetani, atatawala. Na roho wa Mungu anapoondolewa ndani ya wachungaji waliokuwa wana nuru ya kweli, ndio matokeo kama haya unayoyaona. Watu wanahubiri speech ambazo hazina msingi wa Biblia. Nisikilize inavyosema. Anasema hivi, kwa hiyo mstari wa 11, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Pastor Tony, utaletewa nguvu ya kuaminisha watu upotovu. Na hii nguvu haitoki sehemu nyingine, inatoka kwa shetani. Maana roho wa Mungu atatoka ndani yako na kisha ataingia roho mwingine wa shetani, na hiyo ndio nguvu ya upotovu. Utapotosha maandiko, utapotosha Injili. Na wachungaji wengi wana nguvu hizo makanisani, wana nguvu za kuwakanyagisha watu mafuta, wanajaa upotovu. Ukiwa kwa mzee wa wachawi kule, angalia watu walivyojaa. Nguvu ya upotovu iko pale, imekamata akili za vijana, imekamata akili za kina mama. Unajiuliza, ina maana huyu mchungaji, angalia mzee wa wachawi, boko wa wachawi anajiita yeye anasema kabisa, mimi masuala ya dhambi sikukemei, kuvaa vibaya wewe vaa tu, wewe bwana utakachokifanya wewe fanya tu, mimi niletee tu sadaka. Masuala ya kwenda mbinguni mimi sitaki, siwezi kuhubiri hayo. Masuala sijui acha dhambi mimi sitaki. Na mchungaji anajifunua kabisa na watu wanasema amen, sijui nini nini, mimi sitaki kukemea dhambi, amen. Kuvaa ukivaa uchi uchi mimi nitakuangalia tu, amen. Halafu wewe njoo tu niletee sadaka, amen. Nguvu ya upotevu itaruhusiwa na Roho wa Mungu ataondolewa kwenye mioyo ya watu. Na sasa hivi tunaona nguvu ya upotevu imemwagwa kwenye makanisa mbalimbali na wachungaji wameruhusiwa. Roho wa Mungu anaondolewa taratibu. Na kadri Roho wa Mungu anavyoondolewa taratibu taratibu katika muda huu, shetani anachukua nafasi na wengi watapotea. Wengi watapotea. Wengi watapotea, watapotea, watapotea. Roho wa Mungu ameondolewa pale Kawe kwa Jodevi kule Arusha. Roho wa Mungu anatoweka na watu wanakwenda pale, hawana tena hili wala lile, wakisema kwamba Mungu ametuambia hiki, hawajui hiki wala kile.
Kwa Mwamposa watu wamejaa, ukiwaambia jamani, nyakati za mwisho hizi nguvu mnazoziona Mungu ameruhusu ili watu wapatwe na hizo nguvu wapotee. Maana Mungu anasema atakutapika. Na muda unaoendelea, kadri Mungu anavyosema na watu taratibu katika ulimwengu huu, wanapofanya mioyo yao migumu, anawaacha. Roho wa Mungu anaondoka taratibu, na anapoondoka Roho wa Mungu, utaingia katika nguvu ya udanganyifu na utaishikilia na utaikumbatia. Na watu watahubiri injili ya kweli, utawapiga mawe, utawasakama, maana roho ya upotevu iko ndani yako. Maana unaona kabisa huu ni uongo, lakini roho ya upotevu itakuwa ndani yako. Roho wa kukushuhudia huu ni uongo hatakuwepo. Roho wa kukushuhudia huyu ni mchungaji wa uongo haitakuwepo. Huyu anaongea uongo haitakuwepo. Nguvu ya neno la Mungu itaondoshwa. Roho wa kukukumbusha mafunuo ya Biblia ataondoshwa. Atakayekuja tu ni yule roho wa kukufundisha ubaya, kukufundisha kupinga ule ukweli. Na ndiyo nguvu inayoendelea katika dunia hii. Katika kitabu cha Wakorinto, ninapoenda kumalizia, angalia Biblia inavyosema. Katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2, Timotheo wa pili 4. Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa 3. Angalia neno linavyosema. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nini? Nia zao wenyewe. Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya ufahamu ya utafiti. Anasema maana utakuja wakati katika nyakati za mwisho ambazo ndizo hizi, watu watafanyaje? Sikiliza, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Wanataka kusikiliza vitu kama hivyo. Hiza Harode kuingia kwa kina Diamond, kuwaona hawa ni watumishi wa Bwana. Hizo ndio nasema yes, ni kweli kabisa ni watumishi wa Bwana. Nikifanya kolabo, moyo wangu unatamani kufanya kolabo na Diamond, na pachika hapo naanza kunena kwa lugha. Hizo ndio speech. Wanasema yes, safi mchungaji, amina amina. Wewe ndio mchungaji. Yaani wewe ndio preacher, achana na wachungaji hao wengine. Ndio Biblia inasema, maana utakuja wakati watapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Angalia Pastor Tony anasema anatamani moyo wake, hatamani, sio kwamba Mungu anasema, sio kwamba Roho wa Mungu anasema, sio kwamba Biblia inasema, anatamani moyo wake. Kumbuka Biblia inasema moyo ni mdanganyifu. Pastor Tony, moyo wako unatamani ufanye kolabo na Diamond. Pastor Tony, moyo wako unatamani ufanye kolabo na Darasa. Pastor Tony, unatamani ufanye kolabo na mwanamuziki wa kidunia. Moyo wako, kumbuka moyo ni mdanganyifu. Pastor Tony, speech unazozitoa zinadanganya moyo wako na zinaenda kuathiri vijana, nao watatamani vile vile na watajikuta njia ya kweli wataiacha, maana sio injili halisi itokayo kwenye misingi ya Biblia. Rejea katika kweli. Na wewe unanitazama, Biblia inasema hivi katika Timotheo wa pili, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Nia yako ni nini? Ni kufanya nini? Korabo na kina Diamond, kuwafanya hao wawe waonekane kwamba ni watumishi wa Bwana. Watajiepusha na wasisikie yaliyo kweli. Watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Ndugu yangu Pastor Don, hizo unazotoa ni hadithi za uongo, ni injili ya uongo, sio injili kamili. Sikiliza uongo. Mstari wa 5, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri. Mimi nafanya kazi ya mhubiri, na wewe unayenitazama fanya kazi ya mhubiri. Waambie watu, onya, karipia kama neno linavyosema. Wewe waambie, hubiri makosa yao, wakutukane wasikutukane, hubiri makosa yao. Biblia inasema mhubiri, fanya kazi ya mhubiri wa injili, timiliza huduma yako, Kwa maana mimi sasa na mimi namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Wakati wa Kristo kurejea mara ya pili umefika. Injili hizi unazoziona ni udanganyifu ndani ya kanisa. Wakorinto wa pili 2 mstari wa 14 inasema hivi: msiambatane pamoja na watu wasioamini. Kwa maana kuna uhusiano gani kati ya haki na uovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Angalia Mungu anavyosema, angalia neno linavyosema, Pastor Tony na washirika na watu wote mnaosema haya mambo yote yawe sawa. Diamond na mchungaji wafanye nyimbo moja, injili za uongo. Anasema msiambatane pamoja na watu wasioamini. Haya, swali Pastor Tony, Darasa anaamini, anamwamini Kristo, anamwamini Kristo. Haya, utumishi wake umetokana na wapi? Roho ya kinabii iingie kwa Diamond. Hivi Pastor Tony, acha kupotosha. Msiambatane pamoja na watu wasioamini. Kwa maana kuna uhusiano gani kati ya haki na uovu? Kuna uhusiano gani kati ya Diamond na mchungaji? Kuna uhusiano gani kati ya Darasa na mchungaji? Huyu anamtaja Yesu, huyu anataja mapenzi, huyu anataja oya washikaji twende Joh Makini. Kuna uhusiano gani kati ya mtu anayeamini na asiyeamini? Pastor Tony, unayesema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, tunaweza kushirikiana. Kuna uhusiano gani kati ya haki na uovu? Haki na uovu. Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Nuru na giza haliwezi kuchangamana. Haliwezi kuchangamana. Ukisoma huko chini sasa inakwambia tokeni kwake, tokeni katikati yao, msishiriki, msishiriki. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Katika kitabu hiki cha mwisho, katika kitabu cha Ufunuo 18, Mungu anapiga kelele hapa. Katika Ufunuo 18 Mungu anapiga kelele hapa. Akasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu ya nchi, akaangazwa na utukufu wake, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu. Maana yake Babeli unashikamana mtu, yani dunia watu wa Kristo wameanguka, kanisa limeanguka, wanashirikiana na watu wa mashetani, ngome ya kila roho. Na ndio maana napiga kelele hapa, kushirikiana kufanya mambo ya Mungu huku wanamshirikisha shetani ni Babeli hiyo, ni ukahaba, ni ushetani. Anasema maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Roho wa Darasa anayetunga nyimbo za kishetani, roho ya kina Harmonize, ya kina Diamond, unawezaje kuichanganya katika kweli? Sikiliza huku, na ngome ya kila ndege wachafu mwenye kuchukiza. Mstari wa 3, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, wafalme wa nchi wamezini naye. Kuzini naye vipi? Ni kukubaliana, kushirikiana. Mvinyo, wamekunywa mvinyo na wamelevywa, wamekunywa, wameshirikiana. Unaona roho, Ufunuo unatabiri. Mungu anapiga kelele ili tangazo, tokeni, na ndio injili ya milele. Mungu anatuita tutoke katikati yao, Tusifanye uchafu huu, tusishiriki mamiziki pamoja na wao, maana tutakuwa tunamchukiza Mungu, tunajitia unajisi. Wewe ni chombo kitakatifu, unapaswa kuambia, kuonyesha injili ya kweli ni hii, mavazi ya kweli ni haya, mwonekano wa Mungu ni huu, spichi za kweli ni hizi. Toba, tubu dhambi. Ukitaka kuitwa mtumishi wa Mungu, tubu dhambi. Lakini sasa hivi wewe unasema hawa ni watumishi wa Mungu, tushirikiane nao. Pe Diamond, imba nyimbo na mimi nakuja kuingiza verse. Na unasema humo ndani utanena kwa lugha humo. Unene kwa lugha. Lugha ya mashetani hiyo ndio itakayonena humo. Unafikiri shamba rabasika rababababababa ndio lugha ya Mungu? Ndio ukiona imeshuka hapo kwenye nyimbo ya Diamond ukaanza kunena hiyo lugha ya shetani. Na ninakwambia hivi, watu wa ajabu sana. Ukitaka uipime hiyo ni roho ya shetani. Ijue hapo. Kwa hiyo rafiki yangu, Yesu akusaidie. Ninakuita katika nyakati za mwisho. Shetani amedanganya, tokeni katikati yao, msishiriki dhambi. Bwana anatuita mimi na wewe tushirikiane, tuweze kuwatoa watu gizani, tuwatoe tuwalete nuruni. Pastor Tony, Bwana anakuita. Wachungaji wengine mliokubali kushare mambo ya ulimwengu, lakini Bwana anatutenga, anatuita na kutuandaa katika uzima wa milele. Nikualike katika utumishi wangu katika madhabahu hii ya Nuru Katika Giza. Namba zangu za simu zinapita hapo. Shiriki tumtumikie Bwana kwa mali zako na fedha zako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.